Watu mpaka leo wanakuletea kesi juu ya mambo yanayotokea katika mahusiano yao, sio kwamba ni jambo kubwa, lakini jambo dogo tu la kukosa kumjua mwenzake. Mwenzako sio mtu wa kupenda kuchata ama kupigana simu. Pengine ungemjua usingenitafuta mimi kuniambia hajanitafuta leo siku ya tatu. Pengine ungemjua usingenitafuta kuniambia hajajibu message zangu. Pengine ungemjua usingenitafuta kuniambia simuelewi. Lakini ukimjua utaelewa matukio anayofanya anayafanya kama sehemu ya maisha yake au tabia yake ama utaratibu wake, ama anayafanya kwa sababu hakupendi. Kwa hiyo ukimjua utakuwa unapata majibu sahihi kila utakapotafuta jibu la mambo anayoyafanya. Sawa sawa, hilo ni jambo la tatu. Lakini jambo la nne la kuzingatia ndani ya miezi 5 ya mwanzo wa mahusiano ni kujua wewe pia kitu gani unachotaka. Na iko kitu unachotaka, je, kipo kwa huyo mtu uliokuwa naye? Kwa wakati unamjua, utamjua ni mtu aina gani, alafu utajitazama na wewe ulikuwa unataka nini. Siku zote nasema hatuingii katika mahusiano kwa sababu ya jinsia, kwa sababu mwanamke ama mwanaume basi ni lazima uwe na mwenzako, muwe mnashirikiana kimwili. No, tusifanye hivyo. Kila mtu ana kusudi la kuanzisha mahusiano, na wewe kuwa na kusudi la kuanzisha mahusiano ili utakayekuwa naye uweze kureflect na yale unayoyataka na mwanaume unaomhitaji na vitu na mielekeo, maono unayoyaona. Hivi vitu vitakusaidia kuchagua watu sahihi. Lakini kama utaingia katika mahusiano kwa sababu ya hisia tu na una jinsia ya kike au unataka tu mwanaume, then utakuwa kama mbwa mwenye miruzi mingi, utapotea. Kila atakayekuambia nakupenda, kila atakayekuwa mwanaume atakuwa anakufaa. Sasa badala yake anza kujijua unachotaka. Hii itakusaidia kureflect ama kutambua mwanaume utakayekuwa naye kama anakufaa ama hakufai kulingana na yale matakwa yako, maono yako na malengo yako. Kwa hiyo jua unachotaka na utazame ule uliokuwa naye baada ya kumpa muda, nafasi, baada ya kupeleka mambo kuwa taratibu, baada ya kumjua vizuri, je, ndio yeye? Na utamjuaje kama ndio yeye? Ni lazima ujue unachotaka na kuona kama kinaweza kikapatikana kwake. Kwa jambo la nne ni wewe kujua unachokitaka na kama kipo kwake. Jambo la tano la kuzingatia katika miezi 5 ya mwanzo ya mahusiano yako ni kufanya maamuzi kutokana na haya mambo manne niliyokuambia. Hiko ni kitu kikubwa sana. Baada ya kuwa katika huu mchakato wa mambo manne, umempa muda na nafasi, umecontrol vitu kwenda taratibu kwa ngazi kwa ngazi, umeweza kumjua vizuri na wewe umeweza kujua unachotaka na kama kipo kwake, then ni lazima ufanye maamuzi. Maamuzi ya kufanya hapa ni kwamba unaweza ukaendelea na huyu mtu, unaweza ukawa na huyu mtu. Na ukifanya maamuzi kwamba unaweza ukawa na huyu mtu, maana yake ni lazima na wewe sasa ujicommit kwamba sasa naachana.